Ally anaifananisha Azam FC kama nzi wa chooni. Nadhani nzi wa chooni kila mmoja anamjua. Ni dharau kiasi gani aliyoionyesha kwenye mpira wa Tanzania.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Gani anaenda kutengeneza chuki mtaani. This time imekuwa shabiki wa Yanga ukienda kwenye mechi ya Simba unatolewa na wengine wanapigwa. Shabiki wa Simba akienda kwenye mechi ya Yanga anatolewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno ya waandishi. Waandishi wanatujaza chuki. Kwa sababu kama mwandishi ungekuwa unalifanya hili swala kwa niaba ya familia yako, ungefanyia nyumbani kwako, angekusikiliza ndugu yako. Kama unatoka on air unakuja kutujaza sisi upumbavu, unakuja sisi kutujaza chuki mtaani, hali ikiwa sisi mashabiki wa Simba na Yanga, shabiki wa Azam na Singida, shabiki wa Coast, shabiki wa Namungo, mtaani tunaishi familia. Kuna mashabiki wameoana, shabiki wa Simba kaoa shabiki wa Yanga, shabiki wa Yanga kaoa shabiki wa Simba, shabiki wa Azam kaoa shabiki wa Simba. Ina maana kuna familia imetengenezwa kupitia mpira. Mwandishi unatoka unaenda kutengeneza chuki kwa maslahi yako binafsi, unaupeleka wapi mpira wa Tanzania? Naomba ili swala mamlaka inayohusika TFF na bodi ya ligi waliingilie kati. This time waandishi wa habari wamekuwa wanatumia platform za redio na TV kuexpose chuki zao, kwamba mimi nilienda kuomba nafasi kituo fulani cha timu, labda niwe meneja, niwe msemaji, wakaninyima, basi mimi nawachukia. Chuki zangu naenda kuwachonganisha ile timu na watu wengine. Sio sawa. Mpira wetu wa Tanzania hujafika huko. Kuna watu wamepambana kufikisha hii ligi ilipofika. Hakuna ligi duniani iliyowahi kupanda nafasi kama ligi na migogoro. Ndoto za mheshimiwa Rais wa TFF Wallace Karia ni kuifikisha hii ligi nafasi ya kwanza Afrika. Kwa nini tunataka tukwamishe jitihada za rais wa TFF, jitihada za rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan kwa matakwa yako binafsi, mchambuzi, kwa chuki zako binafsi, kwa kuwa wewe ni meneja wa kipindi, kwa kuwa wewe ni mchambuzi mwenye followers wengi wa Instagram, unatumia platform ya redio kuutukana mpira wa Tanzania. Sijapenda hichi kitendo. Naomba mamlaka ya TFF na bodi ya ligi iliangalia hili swala kwa jicho la pili, linakwamisha mpira wetu wa Tanzania. Yaani tunavyozungumza na nyie ndugu waandishi wa habari, kuna wachambuzi wapo kwa niaba ya kugadi kwamba timu hii tutaisemea hivi vizuri, timu hii tutaisemea vibaya, hata kama wakifanya jambo zuri. Natoa mfano mdogo nautoa. Ally Kamwe kila anachofanya kwenye ligi ya Tanzania ni kosa. Kila anachofanya Ally Kamwe kwenye ligi ya Tanzania ni kosa, hata kama ni jambo jema. Anaambiwa ametoa kauli sio ya kimichezo, anaambiwa anatengeneza migogoro. Kwani hakuna kanuni ya kuwafungia vipindi vya redio ambavyo vinaanzisha migogoro kwa mashabiki na wanachama wa timu? Nadhani jana mlikuwa waandishi ni miongoni mwa watu mlioshare story ya Ahmed Ally. Anaifananisha Azam FC kama nzi wa chooni. Nadhani nzi wa chooni kila mmoja anamjua. Ni dharau kiasi gani aliyoionyesha kwenye mpira wa Tanzania. Ni dharau kiasi gani ameionyesha Azam Football Club. Anaifananisha na nzi wa chooni. Sikuona chapisho la mwandishi hata moja akikemea kile kitendo. Na ilionekana Ahmed Ally ameongea kauli ya kishujaa. Ni kwa sababu gani? Wanafaidika na kinachoendelea. Mimi nachokiomba kupitia press hii ni waombe wenye mamlaka wamwangalie Ahmed Ally kwa jicho la pili. Na kama wachambuzi mmeshindwa kumchambua msemaji wangu, mimi nipo Tazungumza. Nashukuru Mungu kanipa kipawa cha kuongea na weredi mkubwa wa kufafanua mambo. Nitalifafanua. Kuwaita wenzako sawa na nze wa chooni sio mfano mzuri na wala sio kauli ya kimichezo. Naomba mamlaka kupitia bodi ya ligi na TFF waifanyie kazi kauli ya Ahmed Ally. Haina afya kwenye mpira wa Tanzania. Nikuombe msemaji wangu Ahmed Ally, umekuwa unatoa maneno mengi ya hovyo, kwa kuwa hakuna anaye kushurutisha, hakuna ambaye anafuatilia mambo yako. Umekuwa huru kuongea chochote unachojisikia kwenye ligi yetu. Kuwafananisha wenzako sawa na nzi ya chooni kwangu sio kauli ya kimichezo. Utoke Ahmed Ally kwa njia uliotumia kuwatukana Azam na kuwadhalilisha. Mimi kama mdau wa soka, utumie njia hiyo hiyo kuwaomba samahani, otherwise tutadili na wewe. Mimi ni shabiki, kiukweli nina uwezo wa kumfungulia kesi TFF, nina uwezo wa kumfungulia bodi ya ligi kwa sababu sijafurahishwa na kauli zake, sio za kimichezo. Pili, kupitia kauli zake anatudhalilisha, kwa sababu unapokuwa msemaji wa timu unachokifanya inaonekana ni timu ndio imekutuma, kwa sababu wewe ni mwakilishi. Unataka kuniambia zile kauli za kipuuzi alizotoa Ahmed Ally za kuwafananisha wenzake sawa na nzi wa chooni, ametumwa na watu, timu ndio imemtuma afanye vile? Kwa hiyo mimi kama mdau wa mpira nimeona kitendo alichokifanya Ahmed Ally sio cha kiungwana na sio cha kistaarabu. Nitumie platformu hii kumwamuru aombe samani. Ndugu waandishi, nitumie fursa hii pia kushukuru TFF na bodi ya ligi kwa baadhi ya busara wanazotumia kwenye kuongoza mpira wa Tanzania. Niwapongeze, wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri ambayo kila mmoja anaiona. Na pia nitumie fursa hii kuwasihi watu wa siasa, msije mkawa kama Elibariki Kingu. Kama wewe ni mshabiki wa Simba, kama mwanasiasa ni mshabiki wa Yanga, kama mwanasiasa ni mshabiki wa Azam, ushabiki wako ubaki moyoni mwako, kabadili kikosi, si ndio? Kwangu mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu waliofuatilia ule mchezo baina ya Singida na Yanga. Mimi nadhani hata ni kosa kisheria kumuingilia kocha kwenye maamuzi. Watu nimesikiliza maoni ya wengi, walitaka aanze Soa, aanze Kennedy Juma, aanze Marouf Tchakei, aanze sijui nani ule Bada. Yaani kwa kifupi, mashabiki wa Simba wakiwemo na wachambuzi wao, maana kuna wachambuzi ni mashabiki, walikuwa wameshapanga kikosi. Na kitu ambacho nijazie nyama hapo, wachambuzi wa Tanzania wanabeti, si unanielewa? Unaweza ukamwona mchambuzi anaongea kwa hasira timu kupoteza, ukahisi anaumizwa, kumbe anaumia kwa mkeka wake tu. Mkeka wake umeharibika, ndio maana anaumia. Ameanza kwenye kikosi cha Singida Black Star, ameanza top scorer wao Elvis Rupia. Mimi nadhani kwa wanaofuatilia mpira wanamuelewa Elvis Rupia ni forward wa aina gani. Ana goli 8 sawa na Ateba. Sawa. Ina maana siku kocha Fadlu Davids akiamua kuanza na Ateba, asianze na Mukwala, kutakuwa kuna shida.
Akiamua kuanza na Mukwala asianze na Ateba, kutakuwa kuna shida. Kuna mechi Ateba amekaa benchi, ameanza Mukwala, tumezishuhudia. Ndugu zangu waandishi, hizi ni kauli za upotoshaji. Singida kasajili wachezaji 24 na kuendelea, maana kanuni inamruhusu kufanya hivyo, si ndio? Kwenye wale wachezaji waliosajiliwa, kuna mchezaji aliyepangwa kwamba wewe mchezaji utacheza mechi ya Yanga, wewe utacheza mechi ya JKT, wewe utacheza mechi ya Simba. Mimi nadhani kwenye usajili hicho kitu hakipo. Ni kocha anawaangalia wachezaji wake kwenye uwanja wa mazoezi kwamba je, hawa wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi wamenionesha nini? Hawa wachezaji mlotaka waanze, unajua walimuonesha nini kocha kwenye uwanja wa mazoezi? Unajua Morris Chuku ana ubora kiasi gani kwenye ligi ya NBC? Morris Chuku amecheza kwenye ubora wake, amekuwa ni mfano mkubwa. Kazima vizuri namba 4, sio namba 5 ile kacheza. Kazima vizuri. Aina ya magoli waliofungwa Singida ni ubora wa washambuliaji wa Yanga. Singida alifungwa na Simba goli la kichwa. Ina maana kipindi Fabrice Luamba Ngoma anapiga ile free header alikuwa peke yake, hakuwa hata na beki mmoja anayembuguza. Ina maana Singida kwenye marking ya kona hawako vizuri. Mimi nilidhani wachambuzi watatumia platform yao kumuelewesha kocha wa Singida kwamba kwenye uwanja wa mazoezi wachezaji wako kwenye upande wa marking kwenye swala la kona ni wabovu. Kipindi Fabrice Luamba Ngoma anapiga free header, Singida ilikuwa imetimia, si ndio? Wote ambao wachambuzi walitaka wacheze walicheza. Fabrice Luamba Ngoma amepiga kichwa, yuko peke yake. Nendeni kaangalieni marejeo. Kuna mchambuzi aliyetoka akasema zone marking ya Singida ni mbovu. Kila mmoja alifurahia matokeo. Alafu ukiangalia goli alilofungwa na Yanga ni kosa lile lile kama alilofanya kwenye mechi ya Simba. Kafungwa goli la kichwa, tena Prince Dube yuko peke yake bila bugudha. Ina maana tayari Singida kwenye short pieces ni wabovu. Goli la kwanza kwenye mechi ya Yanga amefunga Clement Mzize. Inabidi tumsifu Uimara, ndiye top scorer. Clement Wared Mzize ndiye top scorer wa ligi NBC. Waandishi tuwe na heshima kwa kuwa ni Mtanzania, ndio maana tumheshimu. Amezifunga timu ngapi Wared Mzize? Tangu kwenye mashindano ya Kafu hadi kwenye ligi amezifunga timu ngapi? Ni mchezaji mwenye kiwango bora kuliko wachezaji wengine kwenye namba yake, lakini wachambuzi hawalioni hilo. Wanaona Clement Mzize kufunga Singida basi ni mipango ya kocha, Singida wameacha. Mimi kitu nachowahusia, tarehe 8 sio mbali. Hicho kikosi ambacho mnahisi Singida kafungwa kwa kupanga, tarehe 8 sio mbali. Tutunze maneno. Nadhani ni aina ya mechi ambayo Yanga atakuja kuonesha kwamba Singida alikuwa na haki ya kufungwa. Lakini tukiangalia hata katika rekodi za miaka mitatu, minne, Yanga ni bora. Ametufunga mfululizo kama samaki, huku anakula anatugeuza, anakula na huku. Kama kuna timu ambao imeongoza timu kubwa kugawa utamu kwa Yanga ni Simba. Imegawa utamu mara nyingi kwa Yanga. Inabidi tuwaheshimu na timu iliyocheza na Singida. Nadhani kwenye swali lako la msingi, kwa nini kikosi kimebadilishwa, nadhani nimekujibu. Na kikosi hakikubadilika 100%. Kuna wachezaji walianza pia ambao wanatumiwa na mwalimu. Kwa hiyo tuache makocha wafanye mambo yao, tuache makocha waamue mambo yao. This time Simba kuna wachezaji wamekula mbao ambao mwanzoni walishaini. Sijawahi kuona mwandishi anahoji kwa nini Debora Fernandes Mavambo Anaingia sabu na ni mchezaji mzuri, kwa nini haanzi? Sijawahi kuona. Huwezi kuingilia mamlaka ya mwalimu, yeye ndo anajua anawaonaje kwenye kiwanja cha mazoezi. Hoja zao ni dhaifu. Tuheshimu mamlaka, tuheshimu ligi ya Tanzania, tuheshimu mpira wa Tanzania kwa ujumla, tuheshimu ligi yetu. Swali la pili,
Sawa. Mchome, baada ya press hii nafikiri maneno yatakuwa kwenye negative na kwenye positive. Vipi kuhusiana na hoja au swali litakuwa kwako wewe au comment kusema kwamba Mchome ni kama ametumwa au Mchome ni kama chawa, hiki ambacho kimefanya leo. Nini majibu yake baada ya maswali na maswali mengi au comment nyingi ambazo baada ya hii kitu kufanya kwamba umetumwa, unataka ukadili na TFF, tunaona unazungumzia TFF, lakini pia ukamzungumzia Ahmed Ally kama umetumwa kwa ajili ya watu fulani.
ngoja kwa swali lako la msingi kwamba baada ya press kuna watu wataona nimetumwa, si ndio? Ndugu Mtanzania, ndugu mtazamaji, nadhani mimi ni shabiki nguli, wengi wenu mnanijua. Kwa sasa level ya ushabiki nilofika na haki ya kuzungumza ninaloliona. No matter utanichukuliaje, lakini mimi napoona mamlaka iliyonifikisha mimi hapa inadhalilishwa, siwezi kufurahi, siwezi kufurahishwa ndugu mwandishi na kitendo hicho. Huwezi kutoka unaidhalilisha TFF, nishindwe kuitetea mamlaka yangu iliyonifikisha hapa eti kwa sababu wewe utaniona mimi ni chawa wa TFF, eti kwa kuniona mimi ni nani TFF wanitumie kufikisha hoja zao. Mimi nazungumza nilichokiona. Mimi ni kama mdau wa soka tu, tena mdogo sana kwenye nchi hii. Ndugu waandishi, nazungumza kama mdau wa soka. Kunielewa inategemea na elimu ulionayo, inategemea siku hiyo umekula nini. Inawezekana umekula ugali dagaa, uelewa wako wa ugali dagaa huwezi kuwa sawa na mtu aliyekula ugali na makange ya kuku au ya samaki. Uelewa wako utadipendi na elimu ulionayo. Kama umeishia darasa la pili A, huwezi kulinganisha na mtu aliyegraduate ana degree holders 2 3. Kunichambua na kunielewa, whatever the case, sitojali umenielewaje, sitojali umechukuliaje. Kikubwa ujumbe wangu umefika kwa wahusika. Nashukuru, nadhani swali lako nimelijibu.
Sawa. Anahusishwa Soa kwenda Yanga, na kwenye ule mchezo baada ya kutamatika tulimwona rais wa Yanga akipiga picha na wachezaji wa Simba. Ndicho kitu ambacho wengi utata ulianzia pale.
Ngoja nijibu swali la kwamba Soa anahusishwa kwenda Young Africans. Mimi nadhani Singida kwa kumbukumbu zangu nzuri ni timu ambayo inaongoza kutoa vipaji. Kwangu Tanzania naiona Singida kama ASEC Mimosas. Ni timu ya vipaji. Hivi ni timu gani Tanzania haijapata mchezaji wa Singida? Timu gani Tanzania haijapata mchezaji wa Singida? Simba tushapata wachezaji wa Singida. Kijiri katoka wapi? Kagoma katoka wapi? This time tunatamba namba 6 bora mkata umeme katoka wapi? Sikatoka Singida. Kuna kosa gani Yanga wakichukua mchezaji Singida? Kuna kanuni TFF inazuia timu kuuza wachezaji? Kuna kanuni TFF inazuia? Kama hakuna kanuni inawazuia, why not? Yanga kwanza wana mshambuliaji bora. Hizo ni tetesi kwenye ligi hii ya NBC mpaka sasa. Mshambuliaji aliyehusika kwenye magoli mengi ni mshambuliaji wa Young Africans, Prince Mpumelelo Dube, goli 9 assist 7. Kuna mwingine anamkamata. Kwa hiyo inapokuja swala la tetesi tulijadili kama tetesi. Lakini pia Soa akitoka Singida kama kocha wa Yanga na management ya Yanga itaridhishwa na kiwango chake, sio dhambi kumsajili. Yanga haijasajili wachezaji pekee Singida. Yanga imesajili na wachezaji kutoka Simba. Imemchukua Clatous Chota Chama, imemsajili Jonas Mkude, na pia Simba ishawahi kusajili wachezaji kutoka Yanga. Kwa hivi vilabu vya Tanzania kupeana wachezaji ni sehemu ya mpira, ndio inaleta ladha na chachu ya mpira wetu. Sidhani kama kuna kosa lolote Soa akitoka Singida kwenda Yanga. Na injinia kuongea na Soa sio dhambi. Sidhani kama kuna kanuni inamkataza.
So ashakiri kwamba injinia ni baba yangu. Baba kuongea na mtoto jamani ni kosa? Baba kuongea na mwanae ni kosa? Ndugu mwandishi ulioniuliza swali, ni kosa? Wewe kuongea na baba yako ni kosa? Yaani una miaka hujaonana na mzazi wako, umeonana naye usimsalimie eti kisa watu watasema.
Iwe siku ya mechi.
Ongeeni mnavyoweza. Lakini Singida hata wangeshusha malaika kutoka mbinguni, Yanga akitaka alama tatu hakuna kumzuia. I believe it. Aliyefanikiwa ni SM Alger. SM Alger ndio alifanikiwa kumnyima Yanga alama tatu. Kwenye ligi hakuna Yanga akitaka jambo lake likashindikana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru waandishi wa habari kwa muda wenu. Naomba napowahitaji siku nyingine mfike, tuendelee kusapoti mpira wetu. Asanteni sana.
Barikiwe sana.
Mchome, elezea kwa nini tumeshinda sio kufanya vizuri.